Jambo wandugu wapenzi, Yoane 10:11 hadi 13 inasema, Mimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema anatoa uzima wake kwa ajili ya kondoo. Lakini mtu wa mshahara wala si mchungaji, nao kondoo si mali yake, anaona imbwa ya pole anakuja na anaacha kondoo na kukimbia. Na imbwa ya pole anawanyang'anya na kusambaza kondoo. Mtu wa mshahara anakimbia kwa sababu yeye ni mtu wa mshahara na hasumbuki maneno ya kondoo. Mimi ni mchungaji mwema ni masemo ya ine ya mimi ni ya Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ni nini kinachofanya mchungaji mwema kuwa mwema? Mambo matatu. Kwanza, mapendo yake. Anautoa uzima wake kwa ajili ya kondoo. Tulisoma mbele, anawapa kondoo uzima tele. Sasa tunaona anatoa uzima wake kwa ajili ya kondoo. Pili, tofauti yake. Mtu wa mshahara hana kondoo, wala hawalindi kondoo wakati imbwa wa pole anatokea. Tatu, ulinda wake. Kila mmoja anafuata tabia yake. Mtu wa mshahara anakimbia kwa sababu anafanya tu kwa mshahara. Mchungaji anawatunza kondoo kwa sababu yeye ni mchungaji, mchungaji mwema. Sasa mawazo. Je, Bwana Yesu ndiye mchungaji wako? Hakuna mchungaji kama yeye. Amina.